Darasani leo nina rasta mpya ya kisura, lakini nitakuonyesha ile njia rahisi ambayo utakuwa na uwezo wa kuisuka hii nywele vizuri. Sasa kwanza utaanza kwa kukata vibutu, kwa sababu ukishajua kusuka vibutu, nywele ya design hii ni rahisi sana kuisuka. Na nyingine nyingi pia nitakwenda kukuelekeza. Sasa kata vibutu vyako alafu utavisuka njia tatu, size ambayo unahitaji. Lakini pia ni vyema ukawa unajua kwamba rasta ulizonazo ni ngapi. Kama labda ni 50, na maana vibutu viwe 50. Kama ni 40, hivyo hivyo. Naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe channel yangu kwa kujifunza vitu vingine vingi vizuri zaidi. Rasta yenyewe naenda kuitumia ni kama hii hapa ambayo ninakuonyesha hii. Sawa, nitatumia sindano ya crochet alafu nitakwenda kupachika nywele yangu hivi. Nikishaivuta nitaivuta tena upande wa mkiani huku hivi. Sawa, alafu nitaifunga. Baada ya kuifunga nitarudi kwenye ile nywele ya mteja wangu, nitakwenda tena kuitumia sindano ya crochet kuipachika tena hivi, nitaivuta hivi. Alafu hii nywele huwezi kuiacha hivi, utaitwist. Sawa, utaikaza hivi alafu tena utaitwist. Izungushe iingie ndani ya ile rasta ya kisura. Sawa sawa. Ni rahisi sana. Alafu hii nywele ina rangi nyingi za tofauti tofauti. Kwa wewe mwenyewe utaangalia ule urahisi wako ambapo utakuwa na uwezo wa kusuka rangi yote ambayo unahitaji. Sasa, lakini usukaji wake ni kama huu ambao nimekuonyesha. Na zipo nywele nyingine nyingi ambazo una uwezo wa kusuka kwa design hii ambayo mimi nimekuelekeza hapa. Sawa. Kama utakuwa na swali na chochote basi niandikie hasa katika upande wa comment hapo chini, tutaendelea kuelekezana. Naomba nikukumbushe jambo moja kwa wewe ambaye ndo unaanza kujifunza kusuka. Sisi tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na saloni. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni karibuni sana. Kama utakuwa una changamoto yoyote, una swali lolote, unatamani kujua, kuna wale wanauliza mnapokea wasiojua kabisa. Tunapokea mwanafunzi ambaye hana idea yoyote, hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, hata kama hujui kusuka kibutu kama hichi, tutakupokea na tutakufundisha vizuri hatua kwa hatua. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Kwa maelezo zaidi tupigie au wasiliana nasi kupitia namba ambazo unaona kwenye screen. Sawa. Ninarudi tena kwenye upande wa kusuka. Wakati unaisuka hii nywele, kwanza vile vibutu vya mwanzoni usivikaze sana. Kwa sababu gani? Ukivikaza sana, tukija kutumia sindano ya crochet kwenye kupachika hii nywele yetu, ina maana hii nywele itamuuma mteja na hautoweza kuisuka kwa urahisi zaidi. Sawa, kwa hiyo unaposuka relax, usikaze sana. Zipo nywele nyingine ambazo tunakaza na tutaruhusiwa kuzikaza, lakini zipo nyingine ambazo hatutokuruhusu wewe kuzikaza. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo naweza nikakushauri kwa sasa hivi. Nikuhakikishie kwamba unapokuja katika mafunzo yetu sisi tutakufundisha vizuri na utaondoka ukiwa uko vizuri kabisa. Kuna wale ambao wadogo zetu wamemaliza darasa la 7, wamemaliza form 4, kuna wale ambao wamemaliza chuo. Jamani, karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Kama ni mzazi mlezi, una mwanao hana ujuzi wowote, mlete ajipatie ujuzi wake. Uzuri wa huu ujuzi bwana, sijui nikwambieje, lakini ni kitu ambacho kitadumu, una uwezo wa kutumia sehemu yoyote ile. Kuna wale ambao mna ofu kazini, ofu zaidi ya 2 kwa wiki. Unasubiri nini? Unapoteza muda. Njoo darasani tukufundishe. Siku za ofu zitumie vizuri upate ujuzi wako. Hii nywele unaweza ukaibana design tofauti tofauti. Naomba nikukumbushe tu, usiondoke bila kugusa button iliyoandikwa subscribe, kisha gusa hiyo alama ya kengele. Yaani pale tunapoposti kitu chochote lazima utapata taarifa. Naomba nikukumbushe kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Jina langu mimi ni Farida Othman. Subscribe YouTube channel hii upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.